Achana na udini. Unajua udini ndo nini? Unakuja kanisani unakaa namna hii, wenzako wanafurika, wenzako wanajazwa, wenzako wanaomba, wenzako wanaabudu, wenzako wanasifu, wewe upo kavu kwenye dini. Na watu kama hata siwanyosheage mkono na waachaga hivyo, hata nikikuwekea hakuna kitu itafanya. Chenye kinafanya Mungu afanye ni kiu na njaa. Halo, si umeelewa? Acha ubwana kwenye nyumba ya Mungu. So kujazwa ni kitu endelevu, lakini kujazwa ni usipungukiwe na Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema mjazwe, maanake hataki tupungukiwe, hataki tuishiwe. Kuja nikupe pointi hii. Mungu hajakuokoa uishi maisha ya kawaida. Kwambia ukweli wa Mungu. Mungu hajakuokoa uishi maisha ya kawaida. Mungu hajakuokoa uishi maisha ya mateso mateso. Mungu hajakuokoa uishi maisha yasiyokuwa na ladha. Mungu hajakuokoa uishi maisha yasiyokuwa na ushuhuda. No, acha nikupe evidence kwenye kitabu cha Mathayo 5:14. Mathayo 5:14. Acha nikwambie, Mungu hajatuokoa tukiwa watu wa kawaida. Mungu hajatuokoa tuwe tu watu wenye mapoza. Mungu hajatuokoa tu tuwe watu wa kuteseka teseka. No. No kabisa, no. Mungu ametuokoa mazee, tuenjoy wokovu. Tufurahie wokovu. Mungu hataki ujutie wokovu ulionao. Sasa hivi jamani, kazi ya Yesu pale msalabani itakuwa na faida gani? Itakuwa na maana gani kama ambao tunasema tunakiri kwamba alikufa na kufufuka, tunateseka kuliko ambaye hajakiri? Mungu hajafanya hiyo mission. Anasema hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Umeelewa kitu anasema? Ninyi ni nini? Haya mwenzangu, wewe ni nuru au ni koroboi? Nuru manake wewe ni test, wewe ni ushuhuda, manake wewe ni mfano, wewe ni wa kutegemewa. Ndio maana yake unajua wewe ni wa kutegemewa, wewe si wa kutegemea. Yaani Mungu hajakuokoa ili utegemewe, utegemee. Mungu amekuokoa ili utegemewe. Ndio maana anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima.